Upande wa division 0 zilizojitokeza ndani ya wilaya yetu ni 491 sawa na asilimia 36.86, na division 1 zilizopatikana ni 15 ambapo ni tofauti na mwaka jana. Mwaka jana zilikuwa ni division 7. Na kwa upande wa division 2 zilizopatikana mwaka huu ni 28, na kwa upande wa mwaka jana zilikuwa ni 21. Na kwa upande wa division 3 zilizopatikana mwaka huu ni 97, ambapo mwaka jana zilikuwa ni 87. Hivyo kwa takwimu hiyo ambayo tumeweza kuiona, Mheshimiwa mgeni rasmi, imeonekana suala la elimu linapanda hatua kwa hatua licha ya changamoto mbalimbali ambazo zinaiandama wilaya yetu ya Micheweni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na walioko mbele yako, ikiwa walimu wakuu, wasaidizi pamoja na wenyeviti wa kamati za skuli, miongoni mwa mafanikio ambayo yamepatikana ni haya yafuatayo. Kwanza ni ufaulu nzuri kiwilaya kwa darasa la 6 na la 10, ambapo kwa sasa ni miaka 4 mfululizo darasa la 6 tunachukua namba 1 kitaifa. Hali hii ni kutokana na juhudi kubwa ambazo walimu, wazazi, kamati za skuli na wadau mbalimbali wa elimu kushikamana pamoja na kuhakikisha tunafanya vizuri ndani ya wilaya yetu ya Micheweni. Hivyo asilimia ya ufaulu ukilinganisha na mwaka jana, wanafunzi waliopata mchipuo ni 127 na vipawa 42. Na mwaka huu ambao ni 2021 wanafunzi waliopata michipuo ni 240 na vipawa ni 17 sawa na asilimia 99, na mwaka jana ni asilimia 99. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Jemedari Mkuu Dr. Hussein Ali Mwinyi imeweza kuendeleza kuweka miundombinu mbalimbali mizuri ya kusomea ikiwemo kuondoa michango, majengo mazuri kwa skuli za sekondari na kwa kuwepo kwa vitabu na miundombinu mbalimbali imeweza kusaidia mafanikio mengi tu ambayo ni kama hayo ya ufaulu nzuri katika skuli zetu za sekondari pamoja na msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia shughuli hii adhimu tuna matumaini makubwa kwamba yale mambo ambayo tumeweza kuyataja yakiwemo mema tutaweza kuyaendeleza, lakini na haya mabaya ambayo kwamba yamekuwa ni changamoto zitapata ufumbuzi kupitia kwako, kwa sababu mama ni mama na mama anajua ni njia gani ambayo ya kuweza kumliwaza mtoto wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii tena kukupongeza kwa jitihada kubwa ambayo unaweza kuifanya siku hadi siku ya kuweza kumsaidia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuleta maendeleo kwa pale ambapo unahudumia wananchi waliopo ndani ya wilaya yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaipongeza kwa dhati kabisa Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Halmashauri ya Wilaya Micheweni, viongozi wa chama na serikali wakiwemo maafisa wadhamini wa Wizara ya Elimu na wizara nyingine, mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba, makatibu tawala mikoa na wilaya na wengineo wote ambao wamehudhuria katika shughuli hii na wasiohudhuria katika shughuli hii kwa kutuunga mkono na kutoa jitihada mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, pongezi pekee pia ziwaendee walimu wetu wapendwa kwa utendaji makini walionao. Licha ya changamoto kubwa ya walimu tulionayo, lakini wanafundisha bila kinyongo, wakitarajia malipo kutoka kwa Mungu, na mazingira magumu walionayo wanajitoa kikoa kuhakikisha elimu inasonga mbele ndani ya wilaya ya Micheweni.
Ndugu mgeni rasmi, pia Pamoja na uongozi wako na mashirikiano ya wazazi wetu ambao kwamba wamejumuika katika nafasi za kamati za wazee, tunawapongeza sana kwamba sisi walimu ni kazi yetu kufundisha, lakini sasa tunapongeza juhudi zenu za kutuunga mkono. Kwa kweli tunakwazika baadhi ya wakati, lakini kwa miongozo yenu na ushauri wenu, kiongozi wetu wa wilaya pamoja na wazee wa kamati ya skuli, mnatusaidia sana. Hongera sana, na juhudi zenu ndizo zilizotufanya tufikie hapa. Tunakushukuru mgeni rasmi kwamba mara nyingi tunakukuta ukihangaika na wewe katika shughuli za elimu, hususan katika maeneo yale ambayo kwamba kidogo yanakuwa yana matatizo.
Walimu wakuu, walimu wasaidizi, waalikwa wote, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Kwa kweli na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kukutana hapa katika jambo hili adhimu, jambo ambalo sote tukionekana katika sura zetu zina furaha kubwa mno. Lakini kabla ya yote, napenda sana nimpongeze rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zake anazozichukua siku hadi siku kuona maendeleo yanapatikana. Lakini kwa upande wa wilaya ya Micheweni, napenda sana niwapongeze Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu bora. Vile vile napenda sana niwapongeze maafisa wa elimu wilaya, akiwemo afisa wa elimu wilaya Mwalimu Ismail kwa juhudi zake anazozichukua muda wote. Huyu ndugu yangu kwa kweli halali, na siku moja tu kama hatujaonana mimi na yeye, anaona ni mwaka. Kila siku ya Mungu anafika ofisini na kunipa changamoto na mafanikio na nini kifanyike kwa kila skuli. Maafisa hawa wana jitihada kubwa mno kuhakikisha wilaya yetu ya Micheweni inasonga mbele kwa haraka. Chengine napenda niwapongeze sana walimu wakuu, wasaidizi walimu wakuu, kwa upekee wenye viti na kamati zao na wajumbe wa kamati, kwa mashirikiano yenu makubwa mnayoyaonyesha siku hadi siku. Mimi natambua kwamba baadhi ya kamati hawapendi kumuona mwalimu mkuu yuko legelege, na wanapomuona mwalimu mkuu yuko legelege kidogo tu wanatupa taarifa, wanatuomba tukae na mwalimu mkuu tuweze kuongea naye. Kwa kweli wajumbe wa kamati za skuli na kupongezeni sana sana, bila ya kumsahau kamanda wetu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, dada yangu Salama Mbaruk Hatibu, kwa sababu hichi kijiti alikianzisha yeye cha wilaya ya Micheweni kuweza kupata hii nafasi ya mwanzo. Sisi tunarisi tu. Kwa hiyo pongezi za dhati zimfikie yeye kwa juhudi na jitihada zake alizozionyesha hapo mwanzo, na sisi akaweza kutupatia njia ya kupita. Niwaambie tu, nimesikia kuna changamoto nyingi. Tunafahamu kwamba Rais wetu mpendwa ni mdau mkubwa wa maendeleo. Wakati mimi ameniteua kuwa mkuu wa wilaya hii ya Micheweni, tulipata bahati ya kuonana naye moja kwa moja. Miongoni mwa changamoto ambazo mimi nilizieleza kwake ni suala zima la utoro. Baada ya kupokea hii wilaya, nikapewa na takwimu ya utoro ya wanafunzi 7609. Hili binafsi nililifikisha kwake. Nikamwambia mheshimiwa, nashukuru kwa kunipa hii wilaya, lakini vile vile ufahamu kwamba tuna changamoto kubwa ya suala la utoro. Kaniambia nenda kafanye kazi, uhakikishe wale wote ambao wana wajibu wa kupata elimu ya lazima, hakikisha unawasimamia wanapata elimu hii ya lazima, kwa sababu sisi ni wasaidizi wake. Aliyetuamini tuje tumsaidie kazi. Basi imani yangu kwa kushirikiana nanyi Wizara ya Elimu, wakiwemo walimu wakuu, walimu wasaidizi, kamati za skuli, tuhakikishe lile lengo la rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi la vijana wote ambao wana wajibu wa kupata elimu, basi wapate elimu yao ya lazima. Mko tayari kufanya hivyo? Mashirikiano yenu ndiyo yanayozaa haya matunda mazuri leo hii ambayo tunajivunia. Tuendeleeni kushikamana, tuendeleeni kushikana kuhakikisha hii nafasi haitutoki. Pale ambapo pana upungufu, basi tusisite kukaa pamoja. Lengo kubwa ni kuweza kurekebisha yale mapungufu yetu, na tuendelee na mikakati, tuone kwamba ni mikakati gani ambayo tutaifanya na tutaweza kuboresha katika suala hili la elimu na kuweza kushikilia hii nafasi, ikiwemo kufanya ujirani mwema kwa zile skuli za wilaya jirani ambazo zinafanya vizuri, bila ya kuangalia kama skuli hii ni ya binafsi ama skuli hii ni ya serikali. Tutafuteni skuli, tufanye ujirani mwema kwa kushindana nao, tuandae mipango na mikakati ambayo kwa kweli mara zote itatuwezesha sisi kuwa ni namba moja. Chengine ni kuhusiana na suala zima hili la utoro. Binafsi nikiambiwa nimetokea wa kwanza kwenye suala la upasishaji, wenzangu wamenipa hongera sana, wakuu wa wilaya wenzangu wameniambia mheshimiwa, hongera, lakini nimewaambia nipeni pia na pole. Mimi naongoza kwenye utoro, japo kama naongoza kwenye kupasisha, lakini naongoza kwenye utoro. Kwenye wilaya 11 sisi ni namba moja kwenye kupasisha, lakini kwenye wilaya 11 sisi tunaongoza kwenye utoro. Kwa hiyo naombeni sana wasaidizi wangu ambaye tunamsaidia kazi Mheshimiwa Rais, hili tulitafakari kwa umakini. Moyo una furaha, lakini wakati huo huo una maumivu. Naumia sana sana kuona niko namba moja kwenye suala la utoro, lakini kwa uwepo wenu na mashirikiano yetu sisi wilaya, imani yangu utoro ndani ya wilaya yetu ya Micheweni tutaweza kuondoa. Lakini tutakapoingia mitaani tukaifikia jamii, tukawapa elimu, wakaona umuhimu wa elimu, basi jamii ile itaamka na itatupa mashirikiano. Niwapeni kisa kidogo tu, kisa ambacho nyinyi mkikisikia kitawasononesha. Katika shehia yangu Ya Chamboni tunaona kwamba kule uelewa ni mdogo, na kuomba sana kaimu afisa mdhamini uelewe hilo. Uelewa ni mdogo sana maeneo ya shehia yangu ya Chamboni. Mzee anadiriki kuwachukua baadhi ya watoto 7, 8 mpaka 10, anakwenda nao baharini akiamini kwamba wale watoto wana elimu zao ambazo wanatakiwa kuzipata, ikiwa ni za mashuleni ama ni za madrasa, lakini anaamua kuwachukua watoto na kwenda kuwatumikisha. Wakati anawatumikisha kule, bahati nzuri ndani ya siku 3, nafikiria bahari ilikuwa kidogo ni shwari, ni nzuri, walifanikiwa kukipata kile ambacho walikihitaji. Kutokana wale watoto ni wadogo, miaka 10, miaka 11, hawana nguvu za kuweza kuzidhibiti nyavu. Mtoto yule ile nyavu ilimwachia, ikabidi kile ambacho kimevuliwa kimwagike tena baharini. Alichokifanya, ndo nikawambia uelewa ni mdogo, alichokifanya ni kumwacha mtoto yule baharini, na akamwambia kama nitakuacha. Akamwacha kweli. Yule mtoto akaanza kutapatapa na maji, katapatapa katapatapa, wakatokezea wahisani wakamwokoa, wakamleta juu. Kwa hiyo tutafakari mambo haya yote ni kutokana na uelewa. Ndio maana jamii inafanya mambo ambayo hayaeleweki. Naombeni sana kamati za skuli, tutumieni muda wetu kuielimisha jamii yetu, ikiwemo kuunda zile kamati ndogo ndogo, kamati ambazo zitaweza kushughulikia masuala ya utoro. Sisi wilaya kwa kushirikiana na masheha wetu tayari tumeandaa mikakati hiyo, lakini kwa pamoja tukionekana sote nguvu tumezielekeza upande mmoja, imani yangu ndani ya kipindi kifupi tu watoto wale wataweza kurudi shuleni. Chengine ni hii changamoto za ajira kwa watoto. Wenye kamati, wenye viti pamoja na wajumbe wa kamati, msione kama mzigo huu mnaulenga sana kwenu, kwa sababu nyinyi pia ndiyo mnaifahamu zile jamii zetu. Basi tuhakikisheni kwa pamoja hizi ajira za watoto katika maeneo yetu zinaondoka. Kila mmoja aumwe na hichi kitu, aone hichi kitu ni chake, asione labda hichi kitu ni cha serikali, ni cha Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais kaeka wasaidizi wake ambao ndo sisi, mimi na wewe. Kwa hiyo tumsaidieni kwa moyo mmoja kuhakikisha vile vitendo viovu katika jamii zetu vinaondoka. Ukishindwa kuvikabili moja kwa moja, basi mlango wangu siku zote nasema uko wazi, muda wowote, wakati wowote, na ukinipigia tumie na kamati. Ukiona sijakamata nitumie message, mimi ni mjumbe wa kamati wa wapi, mheshimiwa, kuna tatizo 1 2 3, basi nakutafuta. Upande mwingine ni hili suala la udhalilishaji za mimba za umri mdogo. Hili suala nalo limekuwa ni kikwazo kikubwa ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni. Takwimu tunazo, watoto wetu ambao wapo shuleni wanapewa ujauzito, wanaondolewa yale malengo yao. Basi kupitia nyinyi tujitahidini kuelimisha jamii yetu, kwa sababu jamii yetu uelewa kama tulivyosema ni mdogo. Mtoto anapewa ujauzito. Hapa nina taarifa maeneo ya Kifundi, taarifa haiko rasmi, lakini nitamtaka Mwalimu Ismaili alifuatilie hili.
Kuna mtoto wetu wa darasa la 6 tayari ameshapatiwa ujauzito, lakini wazee wamelificha, na sijui kama ule mtoto hawajamsafirisha. Na kwa vile mtoto ni wetu, tutalipata tu hili. Kwa hiyo nitamuomba Mwalimu Ismail hili tatizo aweze kulifuatilia na tujue. Lengo kubwa ni kuweza kuvikomesha hivi vitendo viovu. Chengine ni kuhusiana na hawa watoto wetu chini ya umri wa miaka 18 ambao wapo mashuleni. Mjumbe ambaye alikuwa akiwakilisha hapa alisema kwamba ndani ya mashule yetu ulawiti ni mkubwa. Watoto wetu kama tutawapima tutakuta tayari wanaendelea na mapenzi wakiwa bado wamo ndani ya masomo. Kwa hiyo nalo hili, kwa sababu sasa hivi ni ukweli na uwazi, mtoto wa miaka 15 anayoyajua yeye, wewe huyajui. Sasa tunawaficha nini? Tuwapeni ukweli, tuambieni mambo yote ambayo yapo wazi na tuwaeleze, hasa kama serikali iko makini. Ni jana tu, kwa sababu niko na wazee wenzangu, niko na walimu wenzangu, na sisi ndio wenye majukumu. Ni jana tu tumepokea taarifa ya mtoto wa miaka 3 kufanyiwa udhalilishaji sehemu zake zote mbili. Hili kama sisi ni wazee, unaposikia hichi kitu unakipokeaje? Jione wewe kama kiongozi, unakipokea hichi kitu unajisikia vipi? Tuone kama kuna matungu ambayo yanatokea. Lakini aliyefanya udhalilishaji huu naye anaambiwa ni mtoto, ana umri wa miaka 17. Kwa sheria yetu bado ni mtoto. Kwa hiyo naombeni sana tukae nao hawa watoto, tuambieni ukweli na uwazi, kwa sababu sisi japo kama sheria inasema ni mtoto ana miaka 17 aliyefanya hivi, lakini jana mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tukasema haiwezekani tulale bila kumshika, lazima tumshike. Kwa hiyo tumemshika, tuko naye. Na wakati huo huo tunaona kwamba jamii haitaki kutoa mashirikiano kupitia sisi. Kama nilivyosema mwanzo, tuwapeni jamii elimu. Mwalimu mkuu, kamati ya skuli, muna uwezo wa kumwambia sheha wa shehia, tunaomba kufanya kikao na wananchi wa kijiji fulani. Unaruhusiwa. Kwa kweli sisi wilaya tunakuruhusu, kafanyeni kikao kwa amani na utulivu, kwa sababu siku zote Mheshimiwa Rais anahimiza amani na utulivu, na wasimamizi wa amani ni sisi. Na hivi vitendo ambavyo vinajitokeza vinapelekea uvunjifu wa amani. Kwa mfano jana tu, kwa vile familia haikutaka kutoa mashirikiano, walishikilia, walijaribu kusema kama umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Walimkataza yule mwanamke, mama mtoto aliyefanyiwa udhalilishaji, asitoe taarifa katika vyombo vyetu, lakini sisi tutapata taarifa tu, hata ujifiche wapi, sisi taarifa tutaipata. Wapi tunapata taarifa? Wenyewe ndo tunajua, hakuna cha kuficha, ulipo popote tutakufichua. Kwa hiyo walidiriki kumwambia yule mama wa mtoto, leo kwa vile umepeleka taarifa serikalini, leo usirudi nyumbani, katafute pahali ulale. Ioneni jamii yetu ilivyo. Hiyo ndio jamii. Kwa hiyo jamii hii ambayo uelewa wake ni mdogo, twendeni tukaielimishe, tutumieni muda wetu. Walimu wa madrasa watumie nafasi zao, mashehe tumieni nafasi zenu. Kila mmoja ahakikishe tunaipatia elimu jamii yetu. Imani yangu kwa mashirikiano makubwa mno, yale malengo ya serikali yetu yataweza kufanikiwa.
Nilisema niyaseme hayo na nyie wenzangu, wazee wenzangu, muweze kuyasikia, lakini niendelee kuhimiza uwajibikaji. Nafahamu kwamba ama serikali yetu inafahamu yote yale, zile changamoto mlizozitaja zote zinaeleweka kitaifa, na muda mfupi tu mambo yote yatakaa sawa. Tutabakia kuhadisi stori nyingine, Tutahadisi mahabari nyingine, sio habari za uhaba wa walimu, habari za uhaba wa madarasa, habari za uhaba wa vyoo. Cha msingi tuwe wavumilivu, tuvute subra. Siku zote tunaambiwa subira inavuta heri. Kaimu afisa mdhamini alisema hapa kama kila mmoja ana pupa ya maendeleo binafsi. Leo hii mimi nataka ndani ya wilaya yangu ya Micheweni nione madarasa ambayo yamepangwa yamesimama, majengo ambayo yamekusudiwa, sijui vyoo, sijui walimu. Binafsi napupa maendeleo, lakini tuendelee kuvumilia tukiamini kwamba rais wetu mpendwa ana nia safi na sisi, muda wote halali, anaumisha vichwa jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto za wananchi wake.
Katika kujipongeza hatuna kosa, madam tumeamua wenyewe kwamba tulikuwa mwisho, sasa tuwe wa mwanzo. Kwa hiyo hili mimi kusema kweli, kwa ujumla wetu ndani ya wilaya ya Micheweni nalishukuria, na nilikuwa natoa mfano. Mwaka jana tulikuwa kwenye kikao kama hichi, tukasema jamani, tusije tukabweteka, kwa lugha ile ya Kiingereza we should not get spoiled, yani tusibweteke kwa upasishaji huu, tuhakikishe tulikuwa nyuma. Taarifa hizi nilitoa na kila ninapopata nafasi, ili watu wakumbuke tunakotoka, tulipo na tunakoenda. Sasa katika hili basi, wilaya ya Micheweni tukasema tusije tukafanya kosa la kwamba tukaja tukakosa ushindi. Nashukuru sana kwamba kwa kazi ya mashirikiano kama ulivyoitangaza Mheshimiwa DC, watu tunaendelea kuwa wa kwanza katika ngazi hizo zilizotajwa kuanzia miaka hiyo miwili mfululizo. Mheshimiwa DC, kusema kweli tunakushukuru sana, tunakupongeza. Umeikuta wilaya hii kwa jina la Micheweni ikiwa na umri wa miaka 43. Jina la Micheweni tulikuwa na wilaya Kole, lakini ndani ya wilaya ya Micheweni tuna jina hili kwa miaka 43 sasa. Sisi tulikuwa tumezaliwa kabla ya hapo, tunashukuru tukalipo hai, wenzetu washatangulia, lakini tunajua hivyo. Lakini umekuja DC na kasi ya nguvu katika hii, sisi tunakushukuru kwa niaba ya wenyeviti wenzangu, kwa niaba ya walimu wakuu, kwa niaba ya wasaidizi na wadau wote wa elimu katika hili. Tunaipongeza wizara, lakini tunakushukuru na wewe kwa kusimamia hili. Tunakuomba na tuwashukuru. Na katika mtazamo mwingine tusione tu kwamba labda kuna hii na mwenzetu hapa kaja kuunga mkono serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, lakini ya umoja wa kitaifa. Kuna umoja wa kitaifa, sera ya Chama cha Mapinduzi, lakini ya umoja wa kitaifa. Yote haya ana hamu nayo, na yeye mwenyewe ni mpiganaji mzuri katika hili. Mimi namfahamu kwa pembeni, ingawa hanijui. Sasa katika hili Mheshimiwa DC, tunakushukuru kwanza kwa kutukutanisha, tuwapongeze wote walioandaa hichi kikao na tuendelee, na kama Mwenyezi Mungu atatujalia uhai na uzima na mashikiano haya haya, basi huko tushakuanzia, sio kutoka hapa, huko tushakuanzia onward. That will be a straight line. Tutaendelea mbele kwa kwanza mpaka tutakapotaka wenyewe kwa wengine, mpaka tutakapotaka wenyewe ndani ya wilaya Micheweni. Tuamue, sasa hivi tuachie mkoani, tukae miaka 10, tuachie Makunduchi, kitu kama hicho. Nafikiri itakuwa kidogo itatusaidia. Otherwise, Mheshimiwa, tunakushukuru sana na watu wote tunawashukuru wote walioandaa.